Kwa ni vyema kwa majaji na mahakimu mkaendelea kutekeleza wajibu wenu kwa kuzingatia maadili ya kazi zenu ndani ya jamii mnayoishi katika maisha yetu ya kila siku. Sina shaka kwamba mtaendelea kujijengea sifa njema ili muendelee kwa mfano bora zaidi miongoni mwa watumishi wa umma. Kwa upande mwingine, ni vyema taasisi zetu zinazoshughulikia utoaji wa haki na sheria zikaweka mikakati imara ya kuwasomesha wataalamu wake katika yale maeneo ambayo bado nchi yetu inahitaji kuwa na wataalamu hao. Wasomesheni wataalamu hao popote pale ambapo taaluma hiyo tunahitaji inapatikana.
Dr. Shein ameyasema hayo katika maadhimisho ya Siku ya Sheria Zanzibar yaliyofanyika katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete Pemba, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Na leo wakati naiongoza Zanzibar, na furaha kubwa sana kwamba muhimili huu na taasisi za sheria hapa Zanzibar zimepiga kasi kubwa sana.
Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa maadhimisho ya Siku ya Sheria yana umuhimu mkubwa katika kutoa mwamko kwa wananchi katika kuzifahamu na kuzitii sheria za nchi, zikiwa ndio msingi mkubwa wa kukuza utulivu, amani na maendeleo.
Jamii hupata mshtuko pindi inaposikia kwamba mheshimiwa jaji fulani au hakimu fulani ana tabia zinazokwenda kinyume na maadili ya kazi na jamii anayoishi nayo. Na sheria haimchelei mtu yote anaivunja. Madhali umethibitika umevunja, na wewe utashughulikia kwa mujibu wa hiyo sheria iliyopo. Sasa wale wanaofanya vituko vya kutoa kuchukua rushwa wakati wanajua kuna sheria, wale wanafanya vituko barabarani kukiuka sheria za traffic wakijua wanavunja sheria, wale wanafanya mambo mengine maovu kwenye jamii yetu wakijua ziko sheria, tunawatahadharisha, tunawatanabahisha wasije wakawalaumu majaji na mahakimu kufanya kazi zao kwa uadilifu wanapokosea. Lazima watachukuliwa hatua.
Amesema kuwa ikiwa jamii itaishi bila ya kuzifuata sheria, basi utakosekana ustaarabu katika utekelezaji wa mambo, kwani sheria ni suala nyeti linalogusa maisha katika nyanja mbalimbali. Amewahimiza wananchi wote kuendelea kutii sheria za nchi kama katiba inavyoelekeza, huku akiwahimiza viongozi wa dini zote zinazofuatwa na wananchi wa Zanzibar na Tanzania nzima kwa jumla kuendeleza kuhubiri utii wa sheria za nchi. Rais Dr. Shein pia amepokea ombi la kutaka mawakili kuandaliwa sheria yao itakayopelekea kufanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Tarajia mie sasa kwamba serikali tuandae mswada wa sheria, yani bill, tuipeleke Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Waziri, lishughulikie hili, lifanywe kwa wakati wa haraka sana, ili wenzetu hawa wapate sheria yao ya kuunda chombo chao ambacho wanadhani huo ndio utaratibu mzuri zaidi, na mimi nakubaliana nao.
Viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora wameeleza mafanikio yaliyopatikana katika swala zima la sheria Zanzibar na kueleza hatua zinazoendelea katika kuhakikisha mafanikio zaidi yanapatikana.
Tunawaomba wananchi nao wathamini jitihada hizi za serikali za maendeleo. Kuzibeza jitihada hizi hakusaidii, bali tunatakiwa tuzienzi na kuzitunza pamoja na kujivunia maendeleo yaliyofikiwa.
Na kupiga marufuku chama cha wanasheria kuwa ni maadvocate wa vyama vya siasa. Najua hilo analijua. Tunataka chama cha wanasheria kisimamie haki za wananchi katika kutoa huduma na kusimamia sheria zao.
Mwajibu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ulioelezwa katika kifungu cha 10E cha Katiba ya Zanzibar ya 84 ni kuhakikisha kwamba kila raia atakuwa na haki sawa na mwingine, lakini majukumu na fursa sawa na wengine kwa mujibu wa sheria.
Ombi letu kwa serikali ni kuona haja ya kuiharakisha sheria hii kwenda barazani, maana pia ipo kwenye malengo ya mpango wa mabadiliko ya sekta ya sheria, yani Legal Sector Reforms Program.
Rais Dr. Shein pia amezindua kitabu cha sheria cha mwaka wa 2019 ambacho kila anapofikia maadhimisho ya Siku ya Sheria huzinduliwa kitabu. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.